Ona mimi leo napiga yaani pia kinaenda kutembea na katalia lakini watu wengi walio
Neno la Mungu
angalia huruma watu
tena ni upanga ukatao kuwili kuwili, linaweza kugawanya roho na nafsi. Neno lake Mungu ni nyepesi kutambua mawazo ya mtu, mawazo yaliyo ndani ya mwanadamu awazaye, na kuleta majibu kwa wakati kwa mtu aombaye. Neno la Mungu lina nguvu, tena ni upanga ukatao kuwili kuwili, linaweza kugawanya roho na nafsi. Neno lake Mungu ni nyepesi kutambua mawazo ya mtu, mawazo yaliyo ndani ya mwanadamu awazaye, na kuleta majibu kwa wakati kwa mtu aombaye.
Kampe mama. Kampe mama.
Ila mimi Bwana
Na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Haleluya! Twende makofi na vigelegele kwa Yesu. Utukufu wewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu wewe Bwana na heshima zote Bwana ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu na heshima zote wastahili wewe tu, umezungukwa. Imba utukufu. Bwana, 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 imba utukufu, na heshima zote Baba, wastahili wewe, wastahili. Wewe ni Mungu mwenye uweza, zaidi yako hakuna mwingine. Twakusifu Baba, twakuheshimu Baba, wastahili heshima. Umetanda mbingu kama hema, umeiwekea bahari milele. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna kama wewe. Utukufu na heshima zote Baba, wastahili wewe, wastahili wewe. Utukufu na heshima zote wastahili wewe, wastahili peke yako. Haleluya. Makofi ya juu namna hii. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Anazungukwa Sifa. Sifa. Haleluya. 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 Ehe. Sifa Bwana umezunguka. Sifa Bwana umezungukwa, umezungukwa na Baba, umezungukwa na zungukwa. Pigia Yesu. Umezungukwa na umezungukwa na ehe. Oh, umezungukwa na maserafi wanakuimbia, makerubi wanakuinua. Jenerali wewe Bwana, hakuna kama wewe. Haleluya, utukufu ni wako, heshima zote ni zako. Ehe, aha, ehe. Bado sijaona. Twende, twende, twende. Haleluya. Yesu peke yake anastahili. Bado sijaona wanaocheza kwa Bwana. Twende namna hii. Ah, twende. Wale njia zake zinapita njia za kawaida, anastahili Mwokozi. Umezungukwa na Yesu, umezungukwa na umezungukwa, oh, umezungukwa na umezungukwa na umezungukwa na twende na makerubi, tunalisifu jina lako. Twende. Yesu ni mzuri namna hii. Umetamalaki Bwana Yesu, umetamalaki Bwana, umetamalaki Bwana Yesu, umetamalaki Bwana, umetamalaki Bwana Yesu, umetamalaki Bwana, umetamalaki Bwana Yesu, au umetamalaki Bwana, umetamalaki, umetamalaki, umetamalaki. Peke yako unapita, wewe ni Bwana wa mabwana. Umetamalaki ya Yesu, unatawala, umetamalaki, hakuna kama wewe, wewe ni wa ajabu. Haleluya, Makofi ya shangwe. Mwaminifu Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, Mfalme mwema. Haleluya. Mwaminifu ni wewe Bwana. Asante Yesu, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni wa pekee sana, una nguvu, na nguvu ya ushindi Bwana. Pokea utukufu. Mtakatifu, mtakatifu, Baba muweza yote, dunia yote imejaa na utukufu wako. Mtakatifu ni wewe Bwana, mtakatifu, haleluya. Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Tunakupa, twakupa na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Baba, tunakupa heshima, unastahili peke yako. Haleluya. Mungu wangu Yesu, tunakupa heshima zote ni zako, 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 ni zako Bwana, twakupa heshima, utukufu ni wako Bwana, unastahili peke yako. Wewe ndiwe niko ambaye niko. Umetukuka, umetukuka, haleluya. Umetukuka peke yako, jina lako lapita yote. Ewe Mungu Ibada moyo wangu, heshima, heshima, heshima ya juu. Oh, ibada. Mpe Yesu ibada ya moyo wako. Hatuna kingine cha kumpa Bwana zaidi ya dhabihu ya midomo yetu na dhabihu ya mioyo yetu. Peke yake anastahili, hakuna aliye kama yeye. Oh, ibada. Mwambie Yesu, ninakupa. Hii ndio zawadi niliyo nayo kwako asubuhi ya leo, nina zawadi pekee. Haleluya. Yes, Bwana. Nainama mbele zako Baba, na kuabudu, na sujudu mbele zako, ibada na kutolea. Sijaona kama wewe maishani mwangu wa kuabudiwa.
Unaandika, utaandika ujumbe unasema siri zilizojificha katika maombi. Wangapi wameshawahi kuzungumza na Mungu? Wameshawahi kuongea na Mungu? Watu waliowahi kuongea na Mungu wachache sana. Ambaye ameshawahi kuongea na Mungu ana uhakika kabisa, mimi nimeshawahi kuongea na Mungu. Whether umemuona hujawahi kumuona, umeshawahi kuongea na Mungu, niwaone. Nitachukua ile mikono ya kwanza, hii ya pili ni kwa sababu ya hamasa hii. Wangapi wanamuomba Mungu? Tunaoomba ni wengi, ila tunaowasiliana na Mungu ni wachache. Ndio maana kwenye Hosea 4:6 kama sijakosea, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Huo mstari uko hivyo hivyo, wanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sisi wachache tunakosa maarifa ya kujua kama tukiomba ndio tunazungumza na nani? Na Mungu. Kwa hiyo wote tumeshawahi kuzungumza na Mungu, tunakubaliana, lakini tunashindwa tu kutofautisha. Sisi wengi tunaamini ili uzungumze na Mungu labda itokee mfano kama vile Musa ambapo aliona kijiti kinafanyaje? Kinawaka moto lakini hakiteketei. Ukitokewa na ishara kama hiyo, wewe unaamini moja kwa moja umezungumza na Mungu, si ndio? Si ndio? Au usiku kwa bahati mbaya hata akaja mtu amevaa shuka jeupe, wewe unaamini huyo atakuwa ni malaika au ni mjumbe kutoka kwa Mungu, si ndio? Tunaamini hivyo. Kwa hata kama mimi tu nikijua nyumbani kwako nikapiga shuka langu jeupe hivi nikatokea kwenye kona na nikakwambia mwanangu, nimekuja, hapo unaamini kwamba unazungumza na nani? Na sisi tunamkariri Mungu, tunashindwa kujua maarifa sahihi ya kujua kwamba hapa ninazungumza na Mungu ama vipi. Sisi wote tunaomba, lakini hatuna uhakika kama kwenye maombi yetu tunazungumza na Mungu. Yaani tunaamini Mungu anasikia maombi yetu, lakini hatuna uhakika kama Mungu anajibu maombi yetu. Wengi tunaomba, sio kwamba Mungu hasikii. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Watu wengi tunaomba, lakini wakati mwingine hatuna uhakika kama Mungu anasikia maombi yetu. Na ndio maana tukichelewa kupata majibu ya maombi yetu, wakati mwingine tunatafuta namna nyingine ya kufikiri kwamba labda kwa njia hiyo Mungu anaweza kutusikia. Ndio maana siku hizi kuna watu waliookoka kabisa ni Wapentekoste, lakini nyumbani kwake ana chumvi na ana mafuta na maji ya upako, si ndio? Anaamini kupitia hivyo labda Mungu ndio anaweza kusikia maombi yake, lakini maombi yake ya yeye ya moja kwa moja anaona hayo Mungu hawezi kufanyaje? Kuyasikia. Ndio tunaishi kwenye ulimwengu wa namna hiyo, kwamba watu wengi sio kwamba hatuombi, tunaomba, lakini shida ni kuamini kama je, Mungu anasikia maombi yangu. Sasa tutajifunza siri zilizojificha katika maombi. Umeshawahi kujiuliza Kwa nini wewe umekuta utaratibu kabla ya kula chakula unaomba? Si tunafanya hivyo? Umeshawahi kujiuliza hicho kitu kimetokea wapi? Umeshawahi kujiuliza? Lakini ukitaka kulala pia huwa unaomba, si ndio? Umeshawahi kujiuliza kwa nini unaomba? Wachache na mimi zamani tulikuwa kwa sababu ya uoga usiku tunaomba ili tusikabwe na majini. Kwa hiyo inabidi uombe ili usifanyaje? Usikabwe. Na hapo ni wengi sana. Hata ukisafiri unaomba Mungu kwa sababu unaogopa ajali, utafanyaje? Utakufa. Yaani ungekuwa umehakikishiwa hautakufa, ina maana usingefanyaje? Usingeomba. Lakini sisi tunakuwa waaminifu kwenye maombi ya chakula. Mtu yoyote hata kama hajawahi kuomba mahali pengine popote, akiwa Mkristo tu, akipewa chakula hata hotelini, tunakubaliana atafanyaje? Ataomba. Wewe mwenyewe binafsi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini huwa tunaomba? Umeshawahi kujiuliza? Au umeshawahi kuona kila shughuli yoyote ya kiserikali ikitaka kuanza, kunakuwa na watu wanaitwa viongozi wa dini tunawaita, si ndio? Ataomba upande wa Wakristo na ataomba upande wa imani zingine. Unajua kwa nini wanafanya hivyo? Hao wanajua siri iliyoko kwenye nini? Kwenye maombi. Ukiwa Mkristo na unataka uende mbinguni, lakini hapa duniani maisha yako uishi vizuri, ni lazima uwe mtu wa maombi. Ukiwa wewe ni mtu wa kuombewa tu, utapata changamoto. Jitahidi sana uwe mtu wa maombi, na hakuna kitu kigumu kama maombi. Tukiitisha mkesha wa kusifu na kuabudu, kanisa huwa linajaa, labda huku maombi mnajaa, lakini sisi kwetu ukisema ni mkesha wa maombi watakuja watu wachache sana. Lakini ikiwa ni mkesha wa kusifu na kuabudu, watu wanakuja wengi. Na hata kwenye ibada mkitaka kuomba, sio watu wote huwa wanapendaga kuomba. Ndio maana kuna watu wanatumiaga hekima, anasema jamani, kwa kumheshimu Mungu tusimame. Usiposema hivyo, kuna watu watakaa wakati wa kuomba, au kwenu haitokei. Unakuta wakati wa kusifu watu wote wamesimama, ila ukifika wakati wa kuomba tunataka aliyeshika mic ndio peke yake aombe. Hapo unaona wewe na Mungu hakuna nafasi, ila wewe na Mungu mna nafasi ya kusifu. Sasa ndio maana shetani wakati mwingine anatumia hizo nafasi kutupiga sisi watu tuliookoka. Ndio maana tunashindwa, kwa sababu wakati mwingi sisi hatuutumii kwenye maombi. Na shetani ni mjanja sana, amejua eneo la maombi ni gumu, amewashika watu wengi. Hata wanafunzi wa Yesu, ukisoma Biblia, Yesu alikuwa anawauliza, jamani, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Wangapi hapa wanaombaga utaratibu wao wa maombi ya hata lisali moja tu, umejipangia ratiba yako? Kuna wachache, tumshangilie Mungu kwa ajili yao wachache. Jamani, ukiwa Mkristo unayetaka kufanya vizuri hapa duniani ili uzione baraka za Mungu, unahitaji kuwa mtu wa maombi. Amen. Usikubali sana kuombewa, jaribu wewe mwenyewe pia kufanyaje? Kuomba. Yesu anawaambia wanafunzi wake, jamani, ombeni msije mkaingia nini? Kwenye majaribu. Kwa maana ya kwamba ukiwa ni Mkristo au mtu uliyeokoka ambaye hauombi, unakaribisha majaribu kwa kiwango kikubwa sana kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu anawaambia, jamani, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja. Sasa fikiri kama hao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu na kuomba walikuwa ni changamoto. Hebu mtazame jirani yako, mwambie mimi nitatoboa kweli? Yaani kama Petro aliyekuwa anamuona Yesu hivi na wanakwenda mlimani, Yesu akienda kuomba, hapa chini wanapiga usingizi. Wewe unajiona kama unaweza kutoboa? Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie na mimi nijitahidi kuomba. Amen. Kuna aina nyingi za maombi, nitakutajia chache tu, hatutaenda deep sana kwa sababu ya muda, kama unaandika, lakini kwa utangulizi wangu nimesema kwamba maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Mungu anaweza kutumia njia nyingi kuwasiliana na mwanadamu. Mungu anaweza kutumia ndoto, anaweza kutumia maono, anaweza kutumia ishara, ama anaweza kumtumia mtu kukufikishia ujumbe. Lakini wewe ukitaka kuufikisha ujumbe wako kwa Mungu ni lazima utaomba. Kwa hiyo kwa kifupi, maombi ni mawasiliano Kati ya mtu na Mungu. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hivi, ombeni bila kukoma. Lakini nataka nikutajie aina kama sita tu za maombi kwa haraka haraka. Kama unaandika unaweza kuandika, kama unazisikiliza ni sawa. Aina ya kwanza ya maombi zinaweza zikawepo nyingi, lakini aina ya kwanza ni maombi binafsi. Maombi yako mwenyewe yanayohusu mahitaji yako binafsi. Unaweza kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Haya ni maombi yako wewe binafsi yako, una mahitaji yako, una mambo ambayo unatamani kumwambia Mungu. Unaweza kutumia muda wako kwa ajili ya kumwomba Mungu. Maombi mengine ni maombi ya shukurani. Unaweza kusoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Maombi ya shukurani, unakuja mbele za Mungu kwa kushukuru. Huenda kuna jambo ambalo Mungu amelifanya kwenye maisha yako hata kama bado hajafanya. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo unakuwa na maombi yako binafsi ya kumshukuru Mungu tu. Japo sisi wengi tukienda mbele za Mungu tunaenda na manunguniko na mashtaka na mahitaji tu. Ukiacha mahitaji, wakati mwingine tenga muda wako, unazungumza na Mungu, unamshukuru. Mwambie Mungu asante kwa uhai, asante kwa pumzi uliyonipa, asante kwa familia yangu. Pamoja na changamoto tunazopitia, lakini bado tunauona wema wako, si ndio? Kwa sababu pamoja na changamoto bado unaishi. Kwa maana kama bado Mungu yuko na wewe na anakupigania. Aina nyingine ya maombi ni maombi ya toba. Unaweza kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9. Haujafanya vizuri mbele za Mungu, unakwenda mbele za Mungu kwa toba. Unamwomba Mungu akusamehe, unaomba neema yake, maongozi kutoka kwake. Hiyo ni aina nyingine ya maombi. Lakini tuna maombi ya vita. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inaelezea kwa habari ya vita vyetu. Hapo sitaki nikae sana, tutakuja kugusa hapo mwishoni kidogo. Lakini aina nyingine ya maombi ni maombi ya kimya. Wakati mwingine unapata muda wako tu kuutafakari ukuu wa Mungu. Na mara nyingi Mungu anazungumza na watu sana kwenye maeneo kama hayo. Unakwenda kwenye uwepo wa Mungu, unaacha Mungu azungumze na wewe, sio wewe unazungumza na Mungu. Unashangaa ukiwa kwenye hali kama hiyo, unashangaa kuna kitu kinazungumza ndani yako. Roho Mtakatifu anaweza akawa anakuzungumzisha labda kwa ajili ya utumishi ama kwa ajili ya familia yako. Yaani kuna kitu unakisikia ndani. Unaweza kusoma kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 7, lakini pia Waefeso 6 mstari wa 18. Sasa siri ya kwanza kwenye maombi ni lazima umjue Mungu. Ukiwa mtu wa maombi utamjua Mungu. Tunapozungumza kumjua Mungu, sio tu hivi kuja kanisani ama kujua tu kwamba Mungu yupo. Uwe umemthibitisha kwamba huyu Mungu ana uweza, ana nguvu. Yale ambayo unayasoma kwenye Biblia umeyathibitisha. Amen. Ukisoma kwenye Biblia kuna watu ambao wao walimthibitisha Mungu, wakajua kabisa kuna Mungu mwenye uweza, kuna Mungu anayesikia maombi. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, habari ya huyo huyo Ayubu, Ayubu alimjua Mungu. Amen. Kuna wakati anasema tupate mema na tusipate nini? Tusipate mabaya. Kwa maana ya kwamba anajua akipita kwenye changamoto bado Mungu anahusika. Amen. Lakini sisi tukipita kwenye changamoto huwa tunamlalamikia Mungu. Tunaona kama Mungu ametuacha, au wakati mwingine tunafikiri labda kama Mungu hawezi au Mungu hatusikii. Lakini kwenye Biblia kuna watu ambao walimjua Mungu, wakawa wana uhakika na Mungu wanayemwamini. Kwa kama wewe bado hauna uhakika, inabidi ufanye kazi, Roho Mtakatifu akusaidie ili umjue Mungu. Ukimjua Mungu utajua uweza na nguvu zake, utajua namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Amen. Hata ukipita kwenye changamoto, changamoto zako hauziweki kwa watu, unaziweka kwa nani? Kwa Mungu. Fikiri mtu kama Yusufu. Yusufu angekuwa hamjui Mungu, Yusufu asingeshikamana na Mungu. Sijui kama tunaelewa. Ukisoma habari ya Yusufu ndio utajua ya kwamba toka siku ya kwanza Yusufu alimjua Mungu. Yusufu anaanza kuzungumza na Mungu akiwa kijana mdogo sana, alafu Mungu anamuonyesha picha kubwa kwenye maisha yake. Ndugu zake Yusufu Wanamchukia Yusufu, wanafanya mpango wa kumuua, baadaye wanaona wasimuue, wanamuuza. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na makusudi na Yusufu, Mungu anamlinda Yusufu. Yusufu anaenda kwa Potifa. Wakati Yusufu anauzwa utumwani kwa sheria za kipindi kile, kwa sababu Yusufu alikuwa mtumwa tena wa kiume, ilibidi wamhasi. Tuliosoma historia mnafahamu ile biashara ya utumwa, wanaume wengi walikuwa wanahasiwa ili wasije wakaenda wakaanzisha kizazi wakaleta ugomvi na watawala. Kwa hiyo Yusufu ilibidi ahasiwe, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na makusudi na Yusufu, ni kama hicho kitu alikifanyaje, alikichengesha. Angalia kitu cha ajabu, Yusufu anapata kesi ya kubaka. Yaani ilitakiwa pale pale wakumbuke kwamba hivi mliletaje mtumwa alafu huyu mtumwa hamkumhasi? Ina maana wakati Yusufu anakwenda gerezani alitakiwa ahasiwe kwamba hili kosa limemsababisha huyu mtumwa atake kunajisi nyumba ya nani? Ya kiongozi wetu. Lakini bado kwa sababu Mungu ana mpango na maisha na Yusufu, Mungu anamlinda Yusufu. Yusufu anakwenda gerezani. Ingekuwa ni wewe na mimi useme za kweli, Mungu amekuonyesha ndoto ya kwamba wewe utakuwa mfalme, watu watakuinamia, alafu leo unakwenda gerezani, ungeanza kuona kwamba hicho kitu hakifanyaje, hakiwezekani kabisa. Amen. Yaani tuseme kweli, tunamwamini Mungu. Wewe uambiwe ya kwamba kesho unapandishwa cheo, kwamba kesho utakuwa kwenye position fulani, alafu kesho unashikwa na polisi kwa kesi ya kubaka. Hapa sheria za Tanzania kesi ya kubaka ni miaka 30. Fikiri kama una miaka 25 utatoka jela na miaka 55. 55 unaona kabisa ndoto za kuwa kiongozi zimepotea. Kwa sababu hata kama utakuwa mfanyakazi wa serikali utakuwa umebakisha miaka mingapi? 5 ile ya hiari na lazima utakuwa umeikaribia. Kwa hiyo unaanza kuona hii ahadi ya Mungu kwangu haikuwa ya kweli. Unaanza kugombana na Mungu. Lakini Yusufu kwa sababu alimthibitisha Mungu toka mara ya kwanza, anakwenda gerezani, Yusufu amefanyaje? Ametulia kabisa. Alafu bado anaendelea kuisikiliza sauti ya Mungu. Sisi watu wengi tunakwama pale kwenye matatizo, ndio tunapoteza network. Na Biblia imesema azimiaye wakati wa nguvu zake ni kwa sababu wewe unamwomba Mungu wakati tu ndoa yako ina shida. Ndoa ikiwa haina shida hauombi. Ila tu mwanaume akianza shida shida tu, ukisikia kuna mtumishi amekuja kongamano la kukomboa waume, unakwenda. Unaamini kule utaenda kumkomboa. Unatakiwa uombe kabla ndoa yako haijaingia kwenye shida, ili ukiingia kwenye shida yale maombi yanakusogeza. Japo Biblia imesema kweli kwenye Zaburi 46 mstari wa kwanza, Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na hapo Wapentekoste ndio tumeushika, sio Wapentekoste, hata watu ambao hawajaokoka wakiwa na shida wanamtafuta sana Mungu. Angalia watu wenye magonjwa, wenye manini, ndio wanaokimbia kwenda kununua nini? Mafuta, kwa sababu wana uhitaji. Wewe ukiwa unaishi unakula milo mitatu, unaona kama maisha umeyapatia, hauoni kama una sababu ya kumtafuta Mungu. Sasa unaomba kwa sababu gani? Kwa sababu unaona umevipata. Lakini ukiingia tu kwenye shida, kuna watu wakiingia kwenye majaribu ndio wanajua Mungu yupo. Utakuta ibada ya Jumatano yumo, Ijumaa kwenye maombi yupo, Jumapili asubuhi amewahi, akifanikiwa tu. Au nyewe hamjawahi kuona mnamuombea mtu apate mke au apate mume, alikuwa labda ni mwimbaji wa kwaya, akioa au kuolewa tu kwaya, mkimwambia baki kwenye chama cha wamama, anawaambia ndoa na heshimiwe na watu wote. Hapo ndio unakumbuka kuna mistari ya Biblia. Hapo ni shetani ametufunga ili tusiombe jamani. Shetani hataki sisi tumtafute Mungu. Yaani hiyo ndio namna ambavyo shetani anafanya kazi. Na wakati mwingine sisi tumeshindwa kujua namna ambavyo shetani anafanya kazi. Wewe unaona ni mambo ya kawaida. Wewe ulikuwa unatumika kanisani, alafu ghafla hautumiki tena. Au mtu anapata kazi, alafu ile kazi inamsababisha asije kanisani.
Hapo mimi ndio najiulizaga mpaka kesho sijapaelewa vizuri. Yaani inabidi tusiwaombee watu wabarikiwe, maana tukiwaombea wakibarikiwa wanakuwa busy. Mtu anakuambia si mnaona jamani niko busy, nitakujaje kanisani? Hivyo nafikiri Mungu anaweza akakubariki alafu akutenganishe wewe na yeye. Tukubaliane, yaani Mungu anaweza akakupa baraka ambayo inakuletea shida. Lakini kama sio Zaburi, Mithali, kuna mstari unasema baraka za Mungu haziji na nini? Na mateso. Kwa maana ya kwamba ni wewe ufahamu wako umeiweka kazi yako mbele kuliko nani? Kuliko Mungu. Na kuna watu wengine wanajitetea hapo, kuna watu wanasema wewe ni kijana mdogo haujui. Hakuna cha kujua, kwa Mungu hakuna udogo wala hakuna ukubwa. Amen. Yaani ukimweka Mungu wa kwanza, una uwezo kabisa wa kutoka ukaaga ukawaambia bosi wako nakwenda kanisani na asikuzuie ukiamini. Yaani shida ni wewe unamuogopa bosi wako kuliko unavyomuogopa Mungu. Na ni kwa sababu kanisani tuko huru jamani. Siku hizi makanisani washirika lazima wabembelezwe. Ukiwatisha tisha, ukiwafokea fokea, unasikia Jumapili mama fulani hajaja kanisani. Kwa nini? Kasemwa kwenye chama cha wamama. Kwa hiyo inabidi mumbembeleze ili ya jamani, sisi hatukubembelezi uje kanisani, sisi tunakuandaa uende mbinguni. Baba hapa, kwani kuna mahali anakupeleka? Mungu amemleta hapa akusaidie, akuonyeshe njia ya kwenda mbinguni. Kwa akikuhimiza ni kwa sababu anataka wewe umtafute Mungu. Sasa siku hizi sisi kanisani kwetu pale kuna watu mkimuonya tu anasema sitakuja kanisani. Inabidi mtume wazee wakamuulize kwamba bwana, vipi, mbona siku hizi huji kanisani? Ah, mimi siwezi kuongeleshwa kama mtoto mdogo. Wakati ukifika huko kwa bosi wake mkuu mkuu, yani kwa mtu unanyenyekea, kwa Mungu hapa watu wakipiga makofi unawatazama, unaona kama hatuna akili. Mimi nilikuwa naangalia hapa kuna wamama watu wazima walikuwa wanacheza step hapa mpaka nilikuwa nafurahia moyo, nasema ye Mungu utukuzwe kwa hao hiki wanachokifanya. Alafu nakuta kuna kakijana kamevaa jinsi tu kule nyuma kamekaa kana, yaani kama amekuja kulipa kiingilio kuangalia watu wanamfanyia show. Wewe kanisani kuna mtu umemlipa aje hapa afanye kitu umtazame? Sisi tumekuja kumtafuta Mungu. Amen. Yaani kila mtu amekuja hapa kwa sababu ana shida na Mungu, sio shida na mtu. Elekeza changamoto zako kwa Mungu. Ukristo wa siku hizi yani ni wa kubembelezana sana. Mimi zamani, mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji, nilikuwa naona zamani mzee wangu alikuwa hata watu wakitengwa kulikuwa kuna maneno makali yanatumika. Sio kwamba yeye ndio mazuri, anatoa tu mfano jamani, sawa. Lakini siku hizi pia mambo yamebadilishwa, hata mtu akiwa amekosea kanisani kuna hekima fulani hivi inatengenezwa kwamba ionekane tu jamani, shetani alipata nafasi kidogo. Sasa umemruhusu kupata nafasi. Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Sasa siku hizi inabidi uwanyenyekee watu ili waje. Ukiwa mkali kidogo tu watu hawaji. Mama mmoja aliacha kuja kanisani kwetu kule kwa sababu ya kutembelewa na wamama. Kuna utaratibu ule kanisani, mtu akipata changamoto au akipata jambo la heri, mnachukua sukari mnaenda kumuona. Yaani wewe unaitazama ile sukari wakati unaweza kununua sukari yako. Unasema hawajaja mimi kuniona, wana upendeleo na kanisa unasusa. Unamsusia mtu Mungu. Kwani kuna mtu ana mbingu hapa ya kukupeleka? Yaani wewe unafanya uadui na watu kwa ajili ya Mungu. Unaona ile sukari ni ya thamani sana. Sio kwamba watu wasitembelewe jamani, lakini na wewe uwe na ujasiri. Amen. Yaani kitu kidogo kisikufanye wewe unamwacha Mungu. Na watu wanamwacha Mungu kwa sababu gani? Watu hawaombi. Jamani, watu walioomba kwenye Biblia walifanikiwa sana. Danieli alikuwa kwa siku anaomba mara ngapi? Mara tatu. Na sio kwamba Danieli alikuwa hafanyi kazi. Danieli alikuwa ameajiriwa ikulu, si ndio? Haya, wangapi hapa wameajiriwa ikulu hapa? Tuwaulize ambao hawataki kuomba. Wengine tunafanya kazi tu za kubangaiza tu hizi. Jamani, tuwe na muda na Mungu. Unataka kuona baraka kwenye biashara unayoifanya, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine tazidishiwa.
Sasa hapo penye kuzidishiwa, sisi tuko huku kwenye kuzidishiwa. Yaani tunatafuta pesa kuliko kumtafuta Mungu. Sio kwamba usitafute pesa, yaani ni pesa na Mungu, lakini Mungu anakuwa kwanza. Ndio maana wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake siku moja akawaambia, angalieni ndege wa wapi, hawalimi, hawafanyaje, lakini Mungu anafanyaje? Mungu anataka umweke wa kwanza kwenye maisha yako. Yaani wewe unataka uombewe ubarikiwe, lakini anayekubariki haumtaki. Watu wanataka tu maombi ya kutabiriwa na wanataka wahubiri wenye moto moto wao. Sema nataka nikubariki. Watu wanaanza wanaambiwa pokea sijui passport ya kwenda Marekani. Sasa Marekani unaenda kutafuta nini? Eh? Yaani wote tuna ndoto za kwenda Marekani. Alafu hapa Morogoro tumwache nani? Jamani, Mathayo 28:19 inatutaka twende ulimwenguni kote tukaihubiri nini? Injili. Kama unataka kuwa missionary ndo tukuwekee mikono, tukuombee uanze mpango wa kwenda Marekani. Amen. Yaani kichwa kile kinafanya kazi kwamba basi nitaenda Marekani labda kuihubiri au nitaenda kwenye biashara. Lakini sio tu kwamba unatabiriwa kwenda Marekani alafu unasikia watu wamesimama I receive. Una receive wakati tu hata kitambulisho cha NIDA huna. Jamani, Mungu ni wa utaratibu. Mungu alifanya kazi siku sita alafu ya saba. Sasa wewe unataka uie siku ya kupumzika ndio upate. Yaani upate gari ukiwa unapiga hapo breki hapa kanisani. Unaambiwa haya, umba gari kwenye ulimwengu wa roho. Unaambiwa shika gari, mnaanza kushika. Unaambiwa weka gia namba 5, watu wanaweka. Alafu unaamini kweli gari itakuja. Ni Paulo ndiye alizungumza kwa habari ya watu watumishi wa Mungu kupewa, lakini na yeye Paulo alikuwa anafanya kazi, si ndio? Alikuwa anajenga mahema. Yaani yeye alikuwa anajishughulisha. Sasa Wakristo siku hizi hatutaki kujishughulisha. Ndio maana kuna wahubiri wanasemaga kwamba watu waliookoka ni wavivu, si ndio? Alafu na sisi tumeipokea kabisa. Huyo ni shetani analipiga kanisa. Anataka kuwaaminisha watu kwamba kweli watu waliookoka ni wavivu. Na kuna watu kabisa ameokoka, ukimwambia mpe kijana wa kanisani kazi, anakuambia mimi sifanyi kazi ya kanisa. Yaani tunaamini kwamba sisi wenyewe ni wavivu. Si tunampa nafasi Ibilisi, anatupiga. Wewe angalia watu wengi sana, kuna watumishi wakubwa wanahubiri na waambia jamani, msifanye kazi na vijana waliookoka ni wavivu. Na sisi tunaamini hata watu humu kanisani unakuta sehemu kubwa kazi zake ni watu wasio, na kuna vijana kanisani hawana kazi wapo. Hiyo naona nibadilishe gia, watu kama wamenuna hivi. Hiyo hata kwetu sisi ipo. Sisi tuna mtu mmoja ana hela sana kanisani, lakini watu wanaojenga nyumba yake hakuna aliyeokoka hata mmoja. Hata kumwaga zege tu ameshindwa kuwapa vijana wa kanisani kazi, kwa sababu anaamini kwamba vijana waliookoka ni wavivu. Sasa jamani, uvivu labda umesababishwa na namna ya mafundisho watu waliofundishwa. Watu wamefundishwa tu waombe wasifanye kazi. Sasa lazima watu wafundishwe kufanya kazi, lakini pia na kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu. Humu kwenye Biblia humu ni wachache sana walikuwa wanaomba tu hawafanyi kazi. Esther alikuwa ni malikia, si ndio? Kwenye Biblia si tunamfahamu. Alifunga na taifa wakafunga, ushindi ukapatikana, si ndio? Kwani Esther alikuwa hafanyi kazi? Tumetoa mfano, Danieli alikuwa hafanyi kazi. Daudi alikuwa mfalme, si ndio? Kwa Mungu kumbe hana watu wa ovyo ovyo. Ukisoma kitabu cha Yeremia inasema hivi, kabla ya kukuumba nalikujua, nimekufanya kuwa nabii. Kumbe wewe ukiamini hilo neno unaweza kutembea nalo. Afu unajiangalia kwamba nabii wa kitaifa sitakiwi kuwa mnyonge mnyonge. Ukilala njaa leo unasema kesho sitalala njaa. Asubuhi unaamka unaenda kutafuta kibarua. Amen. Unakuja kanisani unapiga risala lako limoja unakwenda kwenye shughuli zako. Usije ukakaa siku nzima hapo uombe Mungu akushushie nini kunguru akupe chakula. Hayo maombi utaondoka mpaka saa 12 jioni hapa.
Hata kama Mungu ni wa njia nyingi hachunguziki, Mungu ametupa akili na ufahamu. Amen. Ndio maana amesema atabariki kazi ya mikono yetu. Unatakiwa kufanya kazi. Amen. Yaani usishike tu kwenye maombi alafu mwingine ukakuacha. Unasoma neno la Mungu, unapata ufahamu alafu unalifanyia kazi. Amen. Hey, kama Mungu amekuweka kuwa nabii wa kimataifa, nabii wa kimataifa jamani hawi mchovu. Sio nabii kwa maana kwamba wewe unatabiria watu, yaani nabii kwenye maisha yako, kwenye eneo lako na shughuli zako. Yaani kupitia biashara yako hiyo ya nyanya unaweza ukawa mfanyabiashara maarufu wa nyanya. Shida sisi tunavidharau sana vitu vidogo vidogo tulivyo navyo, wakati Mungu anatumiaga hivyo hivyo. Mungu anakutana na Musa pap, anamwambia Musa, una nini? Musa si angeona fimbo sio kitu cha maana, angesema mimi sina kitu hapa, kwa hiyo unaona nina nini? Lakini Musa akatumia akili akamwambia Mungu nina nini? Alafu kupitia hiyo hiyo fimbo miujiza mikubwa ikatokea. Kupitia hicho hicho ulicho nacho miujiza mikubwa itatokea. Jamani, Mungu anavyofanya kazi ni tofauti na sisi wanadamu tunavyofikiria. Yaani ukimjua tu Mungu maisha yako yatakuwa ya tofauti. Ili umjue Mungu unatakiwa uwe mtu wa maombi. Daudi anatajwa kuwa rafiki wa Mungu. Si tunasoma hivyo kwenye Biblia. Mungu anajivunia Ayubu kwa shetani. Hebu mtazame jirani yako afu mwambie, hivi kweli Mungu anaweza kujivunia wewe kwa shetani? Amesemaje? Amesemaje? Wangapi wana uhakika hapa Mungu anaweza akamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu pale? Kunaitwaje huku? Atutumie hilo la Manyuki rahisi, kwamba umemwona mtumishi wangu pale FPCT Manyuki? Nani ana ujasiri huo? Uwe mwaminifu hata kufa. Ujue hapa Mungu anakuona na shetani yuko anakuchungulia. Hawa walioko tayari nione mikono yao. Kuna wengine tumepiga tukamkwala kidogo wamepoteza neti. Jamani, wangapi wana uhakika? Tumshangilie Mungu kwa ajili ya mama kule. Jamani, tuwe na ujasiri hata usiposema. Biblia inasema shetani kama simba angurumaye, yani yuko ili amtafute mtu alafu amfanyaje? Ukisoma Yohana 10:10 inasema mwivi haji bali kuja kuharibu na kuua na kuchinja, si ndio? Hizo ndio shughuli za shetani. Kwa wewe ukiokoka umetangaza vita na shetani. Kwa shetani anakuwa anakutafuta tu hivi. Kidogo tu umekosea. Sasa usipokuwa na neno la Mungu, usipokuwa mtu wa maombi, watakunyoosha. Na ukiwa huna ujasiri na Mungu, usiigize maombi jamani. Amen. Yaani ni bora tu uendelee kuombewa kuliko ukataka kuomba mwenyewe. Vitakushinda. Unajua pepo hawa ni wajanja wajanja sana. Ukisoma kwenye Biblia ni wana wa Skewa wale walimwambia jamaa, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua. Haya wewe sasa fikiri wewe unaomba huko nyumbani kwako pale. Unasema navunja nguvu za giza, nakemea. Alafu jamaa wako hapo wanakusikiliza wanasema ehe, kuna kazi hapa, kuna dili. Wanakukuta mtupu, kesho utaamka huko nje umelala nje. Unaanza kusema huu mtaa una wachawi. Wewe wachawi wanatakiwa waseme hivi, huu mtaa una watu wenye nguvu za Mungu. Yaani watu wabadilishe story. Mimi nashangaa watu wanasema jamani huu mtaa una wachawi. Yaani alafu kuna mtu ameokoka yuko hapo. Mwingine anaambia usimjaribu Bwana Mungu wako, ondoka. Komaa hapo hapo mpaka ushindi upatikane. Alafu mambo ya Mungu jamani, Mungu hapambaniwi, anajipambania mwenyewe. Si unajua story ya Elia na wana wa manabii? Elia amewaambia haya, wekeni hapa alafu mniambie kati ya Mungu wenu na Mungu wetu. Akawachezesha pale mpaka jioni. Si mnajua hiyo story? Alafu ona Elia alipomjua Mungu alivyokuwa na jeuri, akamwaga maji. Si unajua moto na maji yavifanyaje? Yeye aliwasha moto kupitia nini? Maji. Yaani ukiwa na uhakika na Mungu, hata uingie kwenye jambo gani, unajua hili linapita salama.
Joshua angekuwa na uwezo tu asisimamishe jua, angewapiga wale watu hata kwenye giza wakafa, angemaliza ile kesi hivyo hivyo, si tunaamini? Lakini Joshua alitaka watu wajue kwamba kuna Mungu mwenye uweza. Akasema hao wanatakiwa yaani wapate mambo haya, yaani tunawatandika huku wakiwa wanashangaa jua, sisi tunawamaliza ili wajue kuna Mungu ambaye hachezewi. Mungu amekuweka hapo ulipo mtaani kwako, anataka wewe, yaani Mungu ajidhihirishe kupitia wewe. Kwenye kazi unayoifanya, Mungu anataka utukufu wake uinuliwe, uonekane kupitia maisha yako. Sasa tusiwe na watu ambao wameokoka kanisani, mtaani hawajaokoka. Maana siku hizi ndio tuko hivyo. Kanisani akija ni mnyenyekevu. Huko tu mtu akisogeza ndoo yake ya maji mchungaji anaweza kuitwa akamwambia, bwana, kuna mshirika wako huko ameshikana. Unaambia hawezi kunichukulia mimi poa hawa. Mnatuona sisi tuliokoka wajinga wajinga. Hapana. Yaani wewe tu maisha yako ya tofauti yanakutofautisha na watu wengine. Usitumie nguvu kuonekana kwamba umeokoka. Biblia inasema sisi ni barua ya kusomwa na watu wote. Amen. Sasa haya mambo hayaji hivi hivi, yanakutaka uwe mtu wa maombi. Kitu cha pili, nitasoma vitu viwili tu vya mwisho alafu tumalize kwa sababu ya muda wetu unakimbia sana. Jamani, ili uwe mtu ukishamjua Mungu, kitu kinachofuata ni uwe na imani. Amen. Ukishamjua Mungu unamwamini. Na huo ni ukweli hata kwenye maisha ya kawaida. Ukishamjua mtu unaanza kumwamini, si ndio? Ndio maana mume na mke wanaaminiana, au watu walio kwenye mahusiano. Huo ndio mfano mzuri tu mwepesi, si ndio? Yaani unaamini kabisa, unamwamini. Hata usiposhika simu yake unamwamini kwamba huyu yuko salama, si ndio? Sasa hivyo hivyo vile vile ile imani yako unayoiweka kwa mtu, hiyo imani yako kwa Mungu iweke zaidi. Uamini ya kwamba Mungu anasikia maombi. Shida inakuja sisi hatuamini wakati mwingine. Yaani tunaomba, sio kwamba hatuombi, tunaomba lakini hatuamini. Yaani sisi tunachokiamini ya kwamba Mungu kuna vitu vidogo anaweza kuvifanya, lakini sio vitu vikubwa. Ukiumwa mafua unakuwa na ujasiri wa kutaka kuombewa, si ndio? Au ukiwa tu una maumivu kidogo ya kichwa unaona, unaambia wanangu, hata unaweza kumwambia mtoto wako, hebu niombee. Lakini ukiwa na serious case, ukisikia labda au daktari akwambia una kansa, hapo cha kwanza hakiwi maombi. Unaanza kuuliza watu, jamani, nani alienda Muhimbili au Mloganzila hii kesi ika? Hapo imani yako kwa Mungu unaihamisha, unaiweka kwa madaktari bingwa. Asio kwamba kwenda hospitali ni vibaya, lakini mara ngapi pia umeshawahi kusikia mtu ameenda hospitali na hakurudi? Kabla hujawaza kwenda hospitali, mwambie Mungu nisaidie, ninakwenda hospitali, wanakwenda kunihudumia wanadamu ambao umewapa akili, uwezo na maarifa. Wanapofanya hiki kitu, wema wako na utukufu na miujiza ionekane. Alafu naenda hospitali. Sasa wewe unakuja kukumbuka ile siku ya mwisho unataka kufanyia operation, unasema jamani, mwambieni mchungaji aniombee. Yaani Mungu unamweka wa mwisho kabisa jamani. Na kuna watu wengine akiona hapa nitakufa kesho, anapiga simu sana, mleteni mchungaji ili aombewe, hata akienda ajikute yuko mbinguni. Lakini hayo maombi pia Mungu anayasikia, kwa sababu Mungu ni wa huruma. Unajua Mungu sio kama mwanadamu. Fikiri kama wewe ungekuwa Mungu, unampa mtu uwezo alafu anacheza tu kwenye dhambi, alafu siku ya mwisho ndio anataka kutubu. Wewe ungeruhusu? Wewe ungeruhusu? Wewe si watu story ya mwanampotevu pale. Kale ka kijana kingine kalilalamika kwamba huyu hakutakiwa kufanyiwa hivi. Ndivyo wanadamu tulivyo, lakini ashukuriwe Mungu ni tofauti na wanadamu. Wanadamu wanaweza kukuwazia mabaya, lakini bado Mungu akakuwazia mema. Amen. Jamani, tuweke imani yetu mbele za Mungu. Yaani imani, kwa mfano hapa nikimwambia tu mtu hapa naomba shilingi 2000, chap chap tu anaweza kunipa hata asijiulize, si ndio? Lakini nikimwambia naomba 200,000, ataanza kusema aka jamaa kametumwa. Na ninyi wote mnaamini kabisa 200,000 siipati, si ndio?
Na nikiipata mnasema hawa wamecheza mchezo. Yaani ninyi hamuamini kama kuna mtu aliyeokoka anaweza akawa na noti za kutosha. Ndio maana hata wakati mwingine vitu vya sadaka vinakuaga hatuamini kama mtu anaweza akaja na milioni akaitia. Na sisi wenyewe hamna mtu anaweza akaja akatoa sadaka milioni asitoe ushuhuda. Uongo kweli? Mpaka useme na sadaka ya shukrani. Sio vibaya kutoa ushuhuda, lakini wewe jipime tu imani yako kwamba unavyomjua Mungu, Mungu anaweza kukubariki alafu ukaja umetia 500,000 yako ukatia kwenye chombo cha sadaka ukaondoka. Unataka mpaka mchungaji ajue kwamba wewe ndiye uliyetoa 500,000. Hii sio hapa, ni sehemu zote inatutesa. Yaani mtu aje akiwa na 200,000 tu atasimamisha shughuli za ibada, atasimama mbele na familia. Au wengine hata wakitoa kimya kimya anasema msinitaje. Hata Yesu alikuwa anatumia hiyo njia ujumbe kufika. Anatenda muujiza afu anaambia jamani, msiwaambie watu haya yaliyotokea. Kesho watu wanaenda kusema. Tunasema msiwaambie. Alafu yeye mwenyewe anasema nimetoa vitu pale lakini sijataka watu wajue. Sasa ndio tayari tunajua. Au nyinyi hamjawahi kusikia viti vimetolewa kanisani, haikusemwa, lakini baadaye wote mnajua ni nani alisema na wala mchungaji hakusema. Lakini yeye mwenyewe tu anatoa, alafu baadaye anarudi kusema nilimwambia pastor asiseme bwana. Pastor ni mwaminifu, hajasema kabisa. Sasa si ungemwambia tu pastor Jumapili nitaje. Maana sasa unataka kujifanya wa kiroho, alafu huo wa kiroho wenyewe haupo. Hizo ni hekima tu za wanadamu, wanatafuta namna tu. Jamani, hatutafuti kuwapendeza watu, tunatafuta kumpendeza Mungu. Yaani unaweza ukapata vitu vyote hivi vya dunia, lakini ukimkosa Mungu una hasara. Kwa hiyo mtafute Mungu kwa nafasi yako mwenyewe. Angalia Yesu. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa na yeye anaomba. Na kuna wakati Yesu alikuwa anawachukua wanafunzi wake, akifika kuna mahali anawaacha, yeye anaenda mahali pake pasiri, anaomba. Wakati mwingine chukua muda wako wewe binafsi yako na Mungu, zungumza na Mungu. Inawezekana ni watoto wako tu wanakusumbua, wewe mwambie Mungu, uliniambia tutakuwa vichwa sio mikia, mbona hawa nawaona wanakuwa mikia? Mwambie alafu Mungu, inakuwaje umesema mimi nitakuwa nabii wa mataifa, mbona sioni dalili? Mungu aanze kukuonyesha njia. Jamani, Mungu alianza kuzungumza na Samueli akiwa mdogo, Yusufu akiwa mdogo, Daudi akiwa mdogo. Mungu azungumze na watoto wako wakiwa bado wadogo. Ujue hatima ya maisha ya watoto wako. Lakini siku hizi sisi tunawaacha watoto tukiwa tunaomba usiku, watoto wanaachiwa wachezee simu. Mnawapunguzia tu sauti. Wafundisheni watoto kuomba. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa changamoto ya kizazi cha siku hizi hatujifundishi, ndio maana watoto wengi wanakuwa jeuri siku hizi. Kwa sababu gani? Kwenye malezi hiyo vitu watu wanavichukulia kawaida. Mimi najua zamani ilikuwa ni nadra sana, yaani mzazi na mtoto kujibizana. Lakini maisha siku hizi sasa hata sisi kuna wakati tunamkazia mzee, yani tunamweka kikao. Na anasema kweli leo vijana wangu mmeniweza. Lakini hayo mambo zamani hayakufanyaje? Zamani kulikuwa kuna discipline, watu walikuwa wanafundishwa. Yaani huo utamaduni tusiupoteze, lazima vijana wawaheshimu wazazi wao. Sasa tukiwaacha watoto wanapotea, shetani anaanza kuwagusa wakiwa bado wadogo. Unashangaa mtoto wa miaka 7, 8, 9 kichwa kimechangamka kuliko mtu wa miaka 25. Alafu ninyi mnafurahi mnasema katoto kajanja aka, sio ujanja, muombee, kuna roho inamfukuza. Unashangaa katoto ni kadogo lakini kanajua tamthilia zote. Wewe unajivunia unasema mtoto wangu ni mjanja. Simshe kusikia kuna katuni zilikuwa zinakatazwa watoto wasifanyaje wasizitazame. Shetani anapitia hivyo vitu hivyo kuwaangamiza. Tusimame. Ukiwa mtu wa maombi, Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuonyesha bwana, hiki kitu hiki sio sahihi. Lakini hivyo vitu haviwezi kuja kama wewe sio mtu wa maombi. Kama tu wewe ukifungua tu Biblia ndio unasinzia. Kuna mhubiri mmoja anasema ukitaka tu watu walale, anzeni kuzungumza mambo ya Mungu. Yaani story mnazipiga vizuri kabisa mpaka saa 6 za usiku.
Lakini mkianza tu kusoma neno la Mungu, yani shetani anaanza kukusogelea, unajikuta yani wewe uko Marekani wakati uko Morogoro. Shetani anatumia hizo nafasi kutupiga ili tusiombe. Watu wanaweza kuangalia ngumi. Juzi kulikuwa kuna ngumi zile siku, so kuanzia saa 12 mpaka 8 za usiku. Ilikuwa tarehe 20 na ngapi juzi ile? Nilikuwa napita sehemu naona watu wanatazama ngumi mpaka 8 ya usiku. Na hapo unakuta kuna vijana wengine wa kanisani kabisa. Lakini huyo huyo kijana mwambie tu njoo saa 5 mpaka saa 6 kanisani tuombe, hawezi. Na siku hizi si wa Pentekoste ndio tumeingiliwa kweli. Si unaona wenzetu wana morning glory, wanapiga saa 12 pale mpaka saa 1, au huko hawafanyi? Si wenzetu umeona wanafanya. Kwa siku hizi hatuwezi kuwaambia wao hawana Roho Mtakatifu kwa sababu si wanaamsha. Wengine wametenga muda. Dar es Salaam kuna eneo moja pale Posta, watu wanaita lunch hour, saa 7 mpaka saa 8. Watu wanatoka maofisini wanakwenda kumuomba Mungu. Ukifika pale ukipiga mahesabu ukiuliza uliza unaweza kukuta Wapentekoste ni wawili, the rest ni dini zingine kabisa. Wao wanajitoa kwa Mungu. Kwa nini sisi tunashindwa? Jamani, ushindi wa maisha ya Mkristo ni maombi. Yaani ukitaka uone nguvu za Mungu, uone baraka, ni lazima uwe mtu wa maombi. Amen. Nimalize pointi moja ya mwisho alafu tumuombe Mungu. Kuna vitu vingi sana. Maombi yanahitaji unyenyekevu, maombi yanahitaji toba. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yakobo, maombi ya mwenye haki yafaa sana, hasa akiomba kwa nini? Kwa wakati mwingine jamani, ukiwa pia unakona kona, Mungu anaweza asisikie maombi yako, kwa sababu Mungu anasikia maombi ya wenye haki. Sasa kutoka tunakuombea hapa tunatoka jasho, kumbe unakona kona nyingi. Mungu anasema tumwache kwanza huyu. Sasa ujitahidi. Lakini kitu kingine ambacho nataka nimalizie hapa, ukiwa mtu wa maombi utaishi kwa mpango na makusudi ya Mungu. Amen. Naomba mtu anisaidie kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Au anyways naweza nikasoma. Biblia inasema hivi: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake, akalala akazikwa pamoja na baba zake. Mimi nitachukua hii A, inasema hivi: kwa maana Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake akalala. Huu mstari tumeuelewa vizuri? Tumeuelewa? Yaani Daudi baada ya kumaliza kile ambacho Mungu alimfanya awepo duniani ndio akafa. Mtazame jirani yako mwambie usije ukafa kabla ya wakati wako. Mtazame vizuri mwambie usije ukafa kabla ya wakati wako. Si umesikia? Yaani Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake ndio anakufa. Kwa maana ya kwamba kile kitu ambacho Mungu alitaka Daudi akifanye akiwa hapa duniani, Daudi alikamilisha alafu akafa. Kwa maana hiyo, kila mtu ana jambo ambalo Mungu anataka huyu mtu alifanye hapa duniani. Usife kabla ya kulifanya hilo. Amen. Yaani uhakikishe kabisa mimi kile ambacho Mungu ameniletea duniani ndio hiki. Sasa kama haujui kusudi lako, hilo linaweza kuwa jambo jingine. Lakini lazima ujue kusudi lako. Wangapi hapa wanamfahamu Mwalimu Nyerere? Kabla tujaenda kwenye Biblia, wangapi wanamfahamu Mwalimu Nyerere? Si tunamfahamu Nyerere? Mungu aliweka kwake kipawa cha uongozi, si ndio? Walikuwepo watu wengi sana hapa Tanzania, lakini yeye akasimama na wenzake, alafu akaonekana yeye. Mpaka leo Tanzania inamuita baba wa taifa, si ndio? Watakuja marais wengine, lakini bado Nyerere ana ile nafasi yake. Kama vile ambavyo Mungu alimleta Musa kwa ajili ya taifa la wana wa Israeli, ndivyo ambavyo Mungu alimleta Nyerere kwa taifa la nini? La Tanzania. Tunamfahamu Mandela, si ndio? Mungu alimleta Mandela kwa ajili ya ukombozi wa watu wa Afrika Kusini, kama vile vile ambavyo Mungu alimleta Musa. Mandela anakaa miaka 27 wapi? Gerezani. Anaambia bwana vipi? Anasema mimi mkinitoa tu naendelea kupambana kwa ajili ya uhuru wa nini?
Wa hawa watu. Sasa Biblia inasema hivi, kama ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi kwa Baba yenu wa mbinguni? Kumbe sisi tuliookoka jamani, tuna faida kubwa sana tukiishi tu kwenye mpango na makusudi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto sura ya pili nafikiri Wakorinto wa pili sura ya 8 inasema mambo ambayo macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala hayo mambo hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, ndiyo mambo ambayo Mungu amewaandalia watu wafanyaje? Watu wampendao. Sasa wangapi wanampenda Mungu hapa? Ni wachache wanaompenda Mungu. Sasa Mungu amekuandalia baraka nyingi sana. Unachoshindwa tu ni unashindwa kujua hizi baraka ninazitolea wapi. Siku moja Petro akamwambia Yesu, Bwana, sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Na Petro alikuwa very strategic sana. Sababu Yesu kuna mahali alikuwa anafika anamwambia watu, jamani, mwana nini? Mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Sasa Petro akasema, huyu jamaa akiondoka tutarithi nini sisi? Maana Yesu hakujenga nyumba, si ndio? Alikuwa yeye popote kambi. Alafu hawa jamaa wameacha shughuli zao, Yesu aliwachukua wakiwa kwenye shughuli zao wakamfuata. Sasa kila siku wanaona wakienda hapa yupo, wakienda hapa yupo. Na alikuwa ameshaanza kuwaambia habari za kwamba kuna siku ataondoka. Petro akaanza kupata wasiwasi, akamwambia Bwana, sisi tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Yesu alimwambia mambo mangapi? Mawili, mara 100 hapa duniani, alafu uzima wa milele. Petro alikuwa hajaelewa. Siku moja Yesu akamkumbusha Petro. Siku moja Yesu akamwambia, akawa anauliza wanafunzi wake, watu wananena ya kwamba mimi ni nani? Wakazungumza zungumza, alafu akamwambia na ninyi? Petro akamwambia Yesu kwamba wewe ndiwe nani? Wewe ndiwe Kristo. Alafu Yesu akamwambia damu na nyama hazikufunuliwa. Yesu akamwambia hivi, wewe ndiwe Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tayari Petro alikuwa ameshapewa mara 100 hapo, kwamba yaani ni mtu ambaye anawekewa kitu ambacho hakuna kitu kitafanyaje. Kuna mahali mwingine Yesu anawaambia utakalolifunga duniani limefanyaje, na utakalolifunga huko mbinguni limefanyaje, limefungwa. Kumbe ni sisi tu tunashindwa kucheza na hizo funguo, tunafunga wapi? We ukienda kwa Mungu unakwenda kuwasakama maadui zako. Acha biashara ya kuwatesa adui zako. Biblia inasema waombeeni wanaowaudhi, wapendeni wanaowachukia, si ndio? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 41:50, Yusufu anawaambia ndugu zake, sio ninyi mliyenileta hapa. Yaani pamoja na kwamba watu wamekufanyia mambo yakakuumiza, lakini ujue ni Mungu alikuwa kuna mahali anakupitisha. Ndio maana Biblia inasema, ndio maana Biblia inatufundisha kwa habari ya kutokuwachukia maadui. Shida wewe ukienda mbele za Mungu tu umebeba watu. Wewe unaenda mbele za Mungu, Mungu akupe nyumba kwa sababu mshirika mwenzako amejenga nyumba. Mungu sio mnafiki eti akupe kwa sababu amempa mtu mwingine. Na wakati mwingine Mungu anakupima, amekupa tu gari unachelewa kanisani. Sasa akikupa mawili, utabaki uyalinde usije kanisani, utaogopa yataibiwa. Mungu wakati mwingine anachelewa kidogo. Ndio maana Biblia inasema kila jambo na wakati wake na makusudi yake chini ya jua. Wewe hujawahi kuona mtu alikuwa mwaminifu kanisani akipata tu visenti senti. Naona Mungu wakati mwingine anakusoma kwanza mpaka akuelewe vizuri. Shtuka umjue Mungu, uzione baraka za Mungu. Ukitafuta sana vitu vya dunia kuliko Mungu, Mungu anakuacha uhangaike huko. Mtafute sana yeye, alafu mdai kwa haki. Petro akaambiwa kwamba wewe ndiwe Petro, na katika mwamba huu nitalijenga nini, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Alafu shetani alikuwa anasikia pia, ili shetani amuonyeshe Petro hiyo kitu sio cha kweli. Dakika za mwisho kabisa shetani akahisi amefunga goli wakati alikuwa anakosea. Yesu anazungumza na wanafunzi wake, Petro anamwambia Yesu, Yesu alikuwa anawaambia kwa habari ya kwamba yeye ataondoka, si ndio? Afu Petro alikuwa kidogo anaonekana kama atapambana mambo yaende vizuri. Yesu akamwambia Petro kwamba ukisoma Luka, kama unaandika Luka 22:31 na 32, Yesu anamwambia Petro, shetani ameruhusiwa kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea imani yako usipungue.
Utakaponirudia watie moyo ndugu zako. Sasa Yesu alishamwambia Petro ushindi, lakini shetani anataka kumwonyesha Petro kwamba hutaweza. Na ndicho shetani anachokifanya. Mungu amekuahidi uzima, alafu ukiingia kwenye magonjwa unasahau kama Mungu anaweza. Unahangaika wakati ulitakiwa umwite Mungu. Petro anasogea, yani shetani anasogea mpaka kwa Petro. Petro alikuwa na Yesu hivi. Alafu Petro kabla jogoo hajawika amemkana Yesu mara hizi tatu. Petro anakumbuka, la, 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 la. Ni kama shetani labda haikuandikwa kwenye Biblia, inawezekana shetani alimwambia Yesu, aya, yule jamaa uliyemwambia ya kwamba yeye ndiyo Petro na katika mwamba huo utalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda, yuko wapi? Ndio tabia za shetani. Shetani anataka kuonyesha kwamba hautaweza. Lakini fikiria kitu kizuri, Yesu anamwambia Petro hivi, shetani ameruhusiwa kuwapepeta, lakini nimekuombea imani yako isipungue. Utakaponirudia watie moyo ndugu zako. Kwa maana ya kwamba hata wewe utapata changamoto, ukivuka kwenye lile jaribu, toa ushuhuda, watu wajue kuna Mungu anayeweza. Ndio maana Yesu alikuwa anamwambia Petro hivyo. Kuna wakati utaingia kwenye changamoto, wakati mwingine unaweza hata ukaikana imani. Kwa sababu Petro hapa alimkana Yesu, sio utani. Aliulizwa akasema, mimi huyu jamaa hata simjui. Mara hizi. Lakini Yesu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma sana. Bado alikuwa pamoja na yeye. Anatufundisha kwamba kuna mahali tutapita. Kuna mstari unasema siwaondoi, siombi mtolewe wapi duniani, lakini mlindwe na huyo mwovu. Kwa maana kwamba shetani kweli ameruhusiwa kufanya kazi, lakini bado tuna ushindi kupitia Mungu tukiamini. Kwa sababu hata Ayubu hakujaribiwa kwa sababu alikuwa anatenda dhambi. Biblia inasema Ayubu alikuwa mcha Mungu, mnyenyekevu na mwelekevu. Kwa wewe unaweza ukajaribiwa kwa sababu umesimama mbele za Mungu. Kwa unapopata majaribu sema kwamba Mungu ameniamini. Ukipata majaribu usipoteze direction ukapotea. Sema ya kwamba najua Mungu ameniamini, hili nitalishinda. Mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema aliambiwa na ndugu zake kwamba sasa bwana daktari amesema ya kwamba wewe hautapona. Sasa ametushauri tukurudishe kijijini. Na si unajua hizo situation zikitokeaga hata sisi wenyewe tunapendaga tuwapeleke watu wakapumzike sehemu walizotaka. Alikuwa anatoa ushuhuda akasema alivyoambiwa hakikuwa kitu kirahisi sana kwake. Watoto wake walimwambia, bwana, sasa kwa mazingira haya inabidi tu tukurudishe uende nyumbani. Kwa hiyo yule akaona kwamba kumbe hapa watu wanaandaa kesho na kesho kutwa hapa patapigwa pilau. Anasema akakumbuka kwa habari ya Hezekia. Kusoma nafikiri Isaya 38 nafikiri pale. Hezekia aliletewa taarifa na nabii Isaya, si ndio? Isaya aliambiwa na Mungu, nenda kamwambie Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana hautapona, utakufa. Hapa aliyekuwa anazungumza ni Mungu anamwambia Hezekia kupitia kinywa cha nabii Isaya. Ingekuwa ni mimi labda ningesema asante Mungu kwa sababu unataka nimalize salama, nitubu dhambi zangu niende mbinguni. Lakini hapana, Hezekia akasema hapana, umenipa taarifa, ngoja na mimi nimuulize mwenye taarifa. Amen. Hezekia akamwomba Mungu akapewa miaka mingine 15. Huyu mzee anasema, akawa anasema kama Mungu alimpa Hezekia miaka 15, mimi 15 ni mingi. Mungu anipe mitano tu ili hao watu waamini kwamba kuna Mungu. Anawaambia, akawaambia hivi, sawa, nipelekeni, lakini mtarudi kunichukua. Alafu unajua zile unasema jamani, wazee hao wakishazeeka wanaongea sana hawa, mvumilieni tu. Yeye alikuwa anamwamini Mungu.
Wakamchukua, wakampeleka, wakamwacha. Daktari aliwaambia, jamani, tukimtazama huyu na hizi dawa ni kama mwezi mmoja hivi. Akachapa mwezi wa kwanza, akachapa miezi mitatu, akamaliza mwaka. Wakaanza wakamtoa kijijini, wakamrudisha mjini, wakamhamisha hospitali nyingine. Wakamcheki, tatizo analo. Wakasema, mbona mzee hafi? Baadaye wakajiuliza, kwani sisi tunataka mzee afe? Wakampigia simu daktari, akamwambia bana, wewe ulituambia huyu mzee hamalizi mwezi, imekuwaje? Akamwambia, hivi kwani nyinyi mlikuwa mnauliza ili afe? Akamwambia, mimi niliwaambia kwa sababu anaonekana hatafanyaje. Na yule mzee alikuwa anajua hizi chenga chenga hawa kuna kitu hawakijui. Siku moja anasema kwenye ibada ya nyumbani akawaambia hivi, nitakufa siku nimemalizana na Mungu na nyinyi, sio nyie na madaktari wenu. Akawaambia Mungu ndio anajua hatima ya maisha yangu. Anasema mwanadamu hawezi kunikadiria kwa sababu hajanipa pumzi ya uhai. Iliniongezea imani ya kumwamini Mungu na kujua Mungu anafanya. Yule mzee wakati anatoa ushuhuda tulikuwa tunaona kama mzee anatania. Ikabidi kijana wake aweke msisitizo. Unajua mtu akitoa ushuhuda afu anayekuja kukazia, unaelewa vizuri. Yule mzee anasema jamani, tunaye Mungu ambaye anaponya, ambaye anasikia maombi yetu. Anasema haijalishi umeambiwa kitu gani. Anasema jamani, mimi nilifika hatua mpaka wanaoniuguza wamechoka. Wakaambiwa wanirudishe nyumbani na walikuwa tayari kunirudisha. Anasema lakini nikakumbuka kwa habari ya Hezekia. Hezekia alimuomba Mungu na kweli aliongezewa. Akasema nimemwamini huyu Mungu na sitamuacha milele. Wakati namalizia, nataka nikutie moyo. Mimi sijui wewe unapitia kitu gani, lakini wewe unayajua maisha yako na Mungu anakujua. Jitahidi sana umjue huyu Mungu, ujue uweza na nguvu zake. Jitahidi sana wenzako wasitoe tu ushuhuda kwamba Mungu amefanya kwao, na wewe tamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako sasa, jitahidi sana kumtafuta kwa bidii. Tenga muda wako na Mungu. Hata kama umesongwa sana na kazi, jamani, hata unaweza ukaa kwenye daladala unamuomba Mungu. Kuomba sio lazima upige makelele, taratibu tu. Kuna mahali fulani hivi nafikiri ni kama ni Elia au ni Yeremia, kuna mmoja alikuwa anataka kusikia sauti ya Mungu. Aliposikia kuna kelele za mabaragumu na nini, akafikiri ndio Mungu anazungumza naye, na Mungu hakuwa hapo. Baadaye Mungu akazungumza naye kwa sauti ya chini kabisa. Mungu anasikia na Mungu anatenda. Naomba tusimame, tutaimba wimbo wa kuabudu. Alafu kama unataka tumuombe Mungu, unaweza kusogea hapo, watumishi wa Mungu wapo, tutamuomba Mungu. Una jambo umelisubiri kwa muda mrefu, kama ni wakati wa Mungu kutendea na unaamini kutoka kwenye moyo wako, tutakuombea na Mungu atafanya. Lakini pia kama unataka kiu ya kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, pia unaweza kusogea tukamwombe Mungu. Huyu Mungu ambaye mimi nakwambia habari zake nimemthibitisha na ninaamini Mungu anaweza na Mungu anasikia. Amen. Karibuni praise.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili
Yes Lord, yes Lord.
Naomba sisi tulioko huko tutanyoosha mikono yetu kuwaombea hawa watu hapa mbele. Wewe uliyefika hapa mbele, whether unataka hali ya kumwomba Mungu, kiu ile, tutafuatisha maneno haya alafu tutakuwa tunaomba. Lakini pia kama umekuja hapa una jambo ambalo unataka Mungu akutendee, tukimaliza kusema maneno haya wakati tunaomba, naomba na wewe uombe. Amen. Na uamini hicho unachokiomba wakati huu Mungu anakisikia na anakwenda kufanya. Amen. Wakati huo pia watumishi wa Mungu wanaweza kusogea hapa kwa ajili ya kuombea hawa watu. Naomba tuseme maneno haya kwa pamoja. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe ni Mungu mwenye upendo. Wewe ni Mungu wa amani. Ulinipenda upeo. Yesu Kristo, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Natamani kufanya sawa sawa na neno lako, kama vile ambavyo ulifanya kwa watumishi wa Mungu unaosoma kwenye Biblia. Yesu Kristo, fanya kwenye maisha yangu kama vile ambavyo ulitembea na Musa, kama vile ambavyo ulimtetea Danieli, kama ambavyo ulimtetea Yusufu. Yesu Kristo, fanya hivyo kwangu. Kupitia mimi watu wakujue wewe, kupitia kazi yangu watu wakujue wewe, kupitia biashara yangu watu wakujue wewe, kupitia familia yangu watu wakujue wewe. Nimekuamini wewe Mungu ya kwamba unaweza. Nimekuamini wewe Yesu ya kwamba unasikia maombi. Mchana wa leo badilisha maisha yangu. Nataka niishi kwa mpango na makusudi, kama vile Daudi alivyoishi, kama ambavyo Danieli aliishi, kama ambavyo Yusufu aliishi. Yesu Kristo, umeniweka duniani, umeniweka hapa Morogoro kwa mpango na makusudi. Mfalme wa amani, nimekuamini wewe. Natamani kupitia mimi ushindi uonekane, kupitia mimi nguvu zako zionekane. Wewe ni Mungu unayesikia, wewe ni Mungu unayejibu. Yaguse maisha yangu, yaguse maisha yangu, gusa kizazi changu. Kupitia mimi mambo makubwa yaonekane, biashara yangu isimame.